Sio Azam, kazi yake ni kucheza Simba.
Na Jean Charles Ahoua, kuna Faisal Salum namba 10 hizo. Simba Sports Kizinga je.
Nitakwambia kuna Fei Toto pale, kuna Awesu Awesu.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mambo yapoje? Bwana Kizinga, upo vizuri?
Niko vizuri.
Gusa achia twende kwa Mkapa.
Ya gusa achia twende kwa Mkapa mwananchi. Na sio tu mwananchi, yeyote anayependa mpira safi. Yaani wiki yote hii ni wiki ya kwenda kupata burudani. Usipokwenda kuipata Jumamosi utaipata wapi? Kwa sababu Simba atakuwa anaondoka na kwenda kucheza Tunisia huko. Na tayari kashaondoka. Sisi tutakuwepo kwa Mkapa. Kwa hiyo wewe mpenda mpira, wewe mpenda michezo, wewe mwananchi mwana Yanga, gusa achia twenzetu kwa Mkapa.
Bana sawa, gusa achia twenzetu kwa Mkapa. Kizinga, ni kama Simba wanatengeneza bomu sasa la kuwalipua wananchi Young Africans namna usajili ambao wanaufanya. Mpanzu tayari, lakini Faisal ni kama Simba wanataka kulipiza kile kisasi. Ukiangalia Faisal kiwango ambacho anacho, Elie Mpanzu ni kama Simba ya Fadlu Davids ambayo inafuata ni Simba ambayo wanakuambia tema mate chini. Faisal Salum ni jina ambalo linatajwa, amebakisha miezi 6 na Simba wameshaanza kufanya naye mazungumzo. Kizinga, usajili wa Faisal kwenda Simba.
Utakuwa usajili mzuri kwangu mimi. Faisal Zanzibar Finance ni mchezaji ambaye yupo Azam, ni mchezaji wa Azam. Of course anazungumzwa mengi kwamba kwenye ile contact ya Fei kutoka Yanga kwenda Azam kuna kipengele, na mara nyingi timu nyingi duniani wanafanya hivyo. Tuliona kwa Simba dhidi ya TP Mazembe alivyokuwa ameuzwa Mbwana Samatta, kuna kipengele kiliwekwa kwamba Simba atanufaika na mauzo mengine, na ilikuwa hivyo, alinufaika baada ya Samatta kuuzwa sehemu nyingine.
Bwana Samatta.
Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu kama kipengele hicho kipo, basi tutanufaika kwa kuuzwa yeye kutoka Chamazi kwenda Msimbazi. Kwangu mimi akienda Simba nitaona ni safi tu, kwa sababu Fei unajua ametoka kwenye timu ambayo ilikuwa ina mashabiki wengi. Sisi hapa ina pressure, ina mafansi wengi tu. Tulimpa support sana. Kwa hiyo ni wakati wake sasa, kwa sababu ameshalimisi lile vibe. Umeona? Kwangu mimi akienda Simba sawa tu. Ya, kwa sababu wewe mchezaji ni mkubwa afu unachezea timu ndogo. Azam timu ndogo ile. Sababu wamepewa nafasi ya ukubwa wameshindwa kuitekeleza. Kwa hiyo akitoka pale mimi naona sawa tu atoke pale, kwa sababu pale nini?
Hadhi ya Faisal.
Si mieusho tu, anajicholesha tu.
Hadhi ya Faisal si Azam.
Sio Azam. Kazi yake ni kucheza Simba, Yanga basi. Na timu zingine za juu, sio Azam.
Kuna Jean Charles Ahoua, kuna Faisal Salum namba 10 hizo. Simba Sports Kizinga JR.
Kwangu mimi nitakwambia kuna Faisal kama atakuwa amekwenda pale. Nitakwambia kuna Fei Toto pale, kuna Awesu Awesu. Lakini mimi kwangu mimi mara nyingi nampa nafasi ya Awesu Awesu. Kwa sababu Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, lakini ana zile yeye ninaoni nao, unajua ile ninaoni nao mwingi. Ugeuze ufanye hivi, si hatutaki hiyo. Na mchezaji kama Awesu Awesu yule ni mchezaji wa gusa achia twende kwao. Awesu akai na mali. Mpira sasa hivi sio wewe uzunguke zunguke. Kuzunguka na mpira ni kazi ya mtu mmoja anayepewa. Wajifunze kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans wana wachezaji ambao wanapewa jukumu la kuzurura na mpira. Unaweza ukamwona Pacome Zouzoua atulii katika engo moja. Yule anaitwa mchezaji kiongozi anayezunguka. Unaweza ukamkuta anapiga chenga nyingi, yule anapiga chenga nyingi kimkakati. Kwa hiyo kama na Charles Ahoua naye na anakuwa amepewa mpango mkakati huo, sawa.
Faisal akienda Simba moja kwa moja, Jean Charles Ahoua anakaa benchi kwa namna uchezaji wake na
Asiwezi kuzungumza kwamba anakaa benchi, lakini moja kwa moja nafasi anapata. Kwa hiyo inategemea na mwalimu, anaweza akamweka Charles Ahoua winga namba 7, akamweka huyu hapa namba 10 sawa, akamshusha chini Fei namba 8, Ahoua akamweka namba 10. Hayo ni maamuzi yake, watajua wenyewe.
Taswira ambayo unaipiga kama kule atampata Faisal ni Simba aina gani? Ile Simba Fadlu Davids ambayo hivi sasa haipo na kweli usajili unaongezeka.
Itakuwa ni Simba ambayo haina malalamiko, itakuwa ni Simba ambayo tukiipa kichapo itarizika. Asiporizika shauri yake.
Yaani kama amerudi tena kwamba
Ya atakuwa yuko, unajua, ngoja nikwambie kitu. Simba ikitokea labda kesho anacheza na Dar es Salaam Young Africans, akifungwa atatafuta engo nyingi sana za kuweza kulalamika. Walianza kusema kwamba kikosi hakijakaa imara. Tukawaacha watengeneze kikosi, wakasema sisi tuna wazee, wao wana vijana. Lakini tukawafunga mara 4 mfululizo, wanatafuta engo ya kujificha. Umeelewa? Kwangu mimi ninafurahi kuona labda naboresha kikosi ili hata tutakapokutana naye awe na timu ambayo iko imara. Hata tukimfunga basi ajue kwamba yale tunayomwambia kwamba sisi tunakufunga wewe kwa uwezo, aendelee kukubali kwa sababu una winga Mpanzu, umeelewa? Una winga Kibu Dennis. Ukiwa kama na umebahatika kumpata Fei, una namba 10 Fei Toto au namba 8 Fei Toto, 10 Charles Ahoua. Umeelewa bwana? Kwa hiyo unakuwa umekamilika wewe, utalalamika kwenye engo nyingine.
Bana sawa, Kizinga, duru la kwanza limeisha NBC Premier League.
Nani kocha wako bora? Nani mchezaji wako bora kwa namna duru la kwanza hili limetamatika?
Kwangu mimi kocha wangu bora ni German Machine. German Machine ni kocha bora.
Ramovic.
Yeah. Ni kocha bora kwa sababu ukiangalia katika mechi tangu ameanza kuchukua kwenye mechi ambazo tumecheza sisi za ligi, ni kocha ambaye ameshinda mechi zote tano, amefunga magoli mengi sana. Umeelewa? Ni tofauti na kocha yeyote, hata ukikompea kwa makocha wengine katika hizi mechi tano za nyuma, hata Simba hana magoli hayo, hata nusu afiki. Umeelewa? Ya kwangu, yes, kwangu mimi kocha bora ni yeye, German Machine.
Kwa kocha bora ni Ramovic. Mchezaji bora
Mchezaji bora kwangu mimi nitampa Rupia.
Elvis Rupia.
Yes. Yeah, Elvis Rupia kwangu mimi atakuwa ni mchezaji bora. Umeelewa? Hapo sana nazungumzia mpira. Umeelewa? Yes, football. Kwa sababu ndo mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli. Utakuwa mchoyo wa fadhila kama usipomtaja yule, kwa sababu mpaka tunamaliza duru la kwanza yuko juu pale kwa idadi ya magoli. Sasa hata wapenzi watazamaji wa Sanga watakuona wewe mnafiki. Umpatie mtu mwingine na wakati tunamuona kabisa huyu hapa mwamba. Umeelewa? Katika magoli yake sidhani kama kuna penalti za kutosha pale. Kwa hiyo mimi siwezi kumpa mchezaji ambaye ana penalti nyingi. Wa nini? Penalti umefanyia kazi wewe?
Watu walimpaua bwana.
Huwa amefanya kazi gani?
Ni kama ndo
Penalti, ana penalti ngapi? Ana goli 7, penalti 4. Yaani goli za kufunga mguuni, penalti 3.
bana. Sawa Kizinga, tumezungumza hapo sana kwa uzuri zaidi kwa namna ambavyo watu walikuwa wanachagiza. Tuelekee sasa kwenye mchezo wenu dhidi ya TP Club Anga Mazembe. Ni mechi ambayo mnaitazama kwa kiasi kikubwa sana, huenda ndio mechi ambayo mtafufua matumaini katika CAF Champions League na kwenda robo finali. Bana, yapo mengi sana ambayo anazungumzwa, lakini tugusie kwa ile Manara kidogo. Manara leo alifanya interview yake na kuongea mambo mengi sana kwamba Simba kule alikuwa anatafuta riziki, lakini yeye ni Young Africans piwa kabisa. Natumai umeona mengi sana ambayo ameongea Manara. Ni kweli Simba alikuwa anatafuta riziki, Manara huyu ambaye sisi tunamjua.
Ya mimi naungana naye katika maneno aliyoyazungumza kwa sababu yale yametoka katika nafsi yake. Umeelewa? Mara nyingi mimi nimekuwa nikizungumza, sisi katika maisha ya sisi tunavyoishi tunafahamiana. Yes, leo hii unaweza ukamuona mtu kama Tongwa. Tongwa ukamuona kwamba ni Simba, kumbe ni Yanga, ila amejificha tu. Au anaweza akawa yani mwili wake huko huku, roho yake huko kule. Ndio maana niliwahi kusema Clatous Chota Chama anaingia Tanzania moja kwa moja alikuwa anajua anakuja kucheza Dar es Salaam Young Africans. Mtu wa kwanza kumleta alikuwa ni Lwandamina, ndo alikuwa mleta, alikuwa kocha wa Yanga. Lakini baada ya hapo kibao kageuka akaja kucheza Simba. Kwa hiyo wakati huo Clatous Chota Chama mwili wake upo Simba, roho yake ipo Yanga. Israel Mwenda Patrick mwili wake uko Simba, uko Singida, roho yake iko Yanga.
Jean Baleke
Jean Baleke vile vile alikadhalika, mwili wake uko Kongo na Simba, roho yake iko Yanga. Umeelewa?
wapi sasa hivi?
Kwa hiyo unaweza kuona kuna vitu hapo vipo vimejificha. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi sasa binafsi nakwenda kulizungumza hilo, umeona kwamba huyu mapenzi yake yako huku lakini roho yake iko huku. Kwa hiyo Haji Sunday Manara alikuwa mwili wake uko Simba lakini roho yake iko Dar es Salaam Young Africans, timu ambayo ni timu ya familia, timu ambayo ndo familia yake, ndugu zake kibao wamepita kule.
Bana sawa, ameongea maneno mengi sana kwamba wananchi Young Africans hii mechi mkitaka muipoteze ya TP Club Anga Mazembe ni kuto kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na akasema kwamba Young Africans kuto kuchukua ubingwa mpaka 2030 kutakuwa kuna tatizo ndani ya uongozi. Mambo mawili ya Kizinga tuyatafsiri kiundani zaidi.
Kwanza kabla ya kwenda huko, narudi tena hapa hapa kwanza kidogo kwa Manara. Katufurahisha. Unajua kuna watu ambao walikuwa hawajui maana ya Simba na Yanga na utani wa mpira. Manara amezungumza kwamba aliwahi kuzungumza kwamba watu wenye akili pale Dar es Salaam Young Africans ni wawili. Baba yake na nani? Na mzee wa Msoga, mzee mstaafu Jakaya. Amekwenda kuwafunua macho wale watu wajue kwamba alizungumza kwa sababu za kiutani. Ana ndugu zake wengine, baba yake mkubwa, baba yake mdogo. Kwa hiyo na wao hawana akili. Kwa hiyo kuna vitu vya kwenda kujifunza. Haya, twende upande wa pili. Uko unasemaje hapo?
Anasema kwamba wananchi Young Africans kuto kuifunga, kuto kushinda mechi ya TP ni kuto kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kabla tujazungumzia hiyo kauli, tuizungumzie kwanza mechi yenyewe. TP Club Anga Mazembe ni mechi ambayo mnajenga taswira kubwa sana kwamba huenda mkafufukia kwenye hiyo mechi na kuchukua alama tatu. Kizinga, ni rahisi kiasi gani ama ngumu kiasi gani ya Africans kumfunga TP Club Anga Mazembe? Kumbuka historia inaweza ikamibeba. Mara ya mwisho kumfunga hapa nyumbani ilikuwa ni ushindi wa bao 3-1.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Dar es Salaam Young Africans ile iliyokuwa inasuasua tayari ilishakufa. Imerudi ile Yanga ambayo ni mpya, Yanga ambayo tulikuwa tunaijua.
Hakuna asiyefahamu uwezo wa Dar es Salaam Young Africans toka mwanzo kabisa pre-season. Kila mtu alikuwa anaiona Yanga hii ya kwenda kufika mbali. Wengine tukienda mbali tunasema kwamba hata fainali ya klabu bingwa tunafika na tunakwenda kutolewa labda na National Ahly. Na haya akikaa vibaya tunampiga kombe tunachukua. Tukasema kwamba sisi ndio Waafrika ambao wenye ngozi nyeusi tutakao kwenda.